Berkane yuko nafasi ya pili ana alama 7 sawa sawa na Simba, lakini wakitofautiana kwenye goal difference. Yeye ana chanya 1, Simba ana hasi 2. Wakati huo Gendarmerie Nationale wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 5. Hii ikimaanisha timu zote 4 zina nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo finali.
Ingawa Gendarmerie nafasi yao ni finyu.
Usiseme finyu Edo.
Maanake kuna nafasi alafu kuna ufinyu wa nafasi.
Edo Kumwembe.
Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba atacheza na Gendarmerie, sio? Alafu RS Berkane atacheza na ASEC Mimosas. Najua umetumia factor ya mcheza kwao hutunzwa.
Hiyo ipo, lakini kwa mfano hatima yao ibaki kwao peke yao ndio tatizo. Kwa mfano wamewafunga Simba hapa, wanakuwa na pointi 7. Alafu kwa mfano pambano la mwisho ASEC akamfunga ASEC, hata wakienda draw si ana pointi 7.
Berkane akamfunga ASEC. Goal difference.
Kwa hiyo yeye ana nafasi
Goal difference.
Yani kwa sababu tunasema lolote linaweza kutokea.
lakini finyu.
Mfano ASEC anashinda, sio? Na Gendarmerie anashinda.
Unajua yaani Edo anachotaka kutofautisha, kuna ile nafasi
Wanapita, sio?
Nafasi ipo.
ambayo hatima iko mkononi mwako tu.
Kwa hiyo sasa sawa, tukubaliane, tumemtoa.
Hamna.
Sasa kama hatujamtoa, ina maana bado ana
Ndio maana nimesema ana nafasi ila finyu.
Amesema hivi ana nafasi lakini finyu.
nafasi.
Nafasi mbele yake kuna kitu finyu.
Unajua yani unajua ile nafasi ambayo Ahmed inasema
Sasa nyoyo hii mentality ndio huwa inatufelisha.
no, yani nafasi anayo. Nafasi anayo kabisa, ndio maana hajatolewa. Yani ufinyu anaongelea Edo, unajua kuna ile nafasi ambayo ni wewe tu,
Umeshikilia mwenyewe kama si basi
Kwamba nikishinda napita, haijalishi matokeo mengine.
haijalishi wengine wanafanyaje huko, yani kama kwa mfano Simba. Yani Simba akishinda, I don't care naniliu Berkane na ASEC
Watafanya nini huko walipo.
watafanya nini?
watafanya nini? Watajua na wenyewe. Hiyo sasa ndio tunasema nafasi nzuri, lakini kwa Gendarmerie anataka kwanza mtungue Simba, alafu aombee naniliu Berkane apigwe.
Berkane afungwe tena.
Umeshaona? Lakini yeye anaweza akafunga, inawezekana, ndo tunasema ufinyu wake hapo, kwa sababu anaweza akampiga Simba hata goli milioni.
Which is inawezekana.
Kule Berkane akashinda moja tu. Moja tu, yani shughuli
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
imeisha. Lakini Simba anaweza akashinda goli moja tu, nyi huko mtajuana huko. Yaani huko nyi wengine jichagueni nani na nani tuende nao.
Simba angekuwa na wakati mgumu kama Berkane jana angeshinda.
Yes.
Yeah.
Angeshinda Berkane, alafu Simba ile sare asingepata Gendarmerie.
Kwa jana
Oh, mimi
Ingekuwa
ingekuwa hatari.
nina uhakika ile sare aliyoipata Gendarmerie ugenini
mtihani.
No, yani iko hivi, George, ni kwamba kama Berkane jana angeshinda angekuwa na pointi ngapi?
inaweza ikawa kubwa mno. 9.
9, na ASEC ana pointi 9.
9.
Simba angebakiwa na pointi 7.
7.
Mechi ya mwisho Simba anashinda ana pointi 10.
10.
Wale wahuni wanaweza wakasema sisi tutoke sare tu, kwa sababu kitu cha kwanza
Wale wanatoka draw.
Yeah.
kinachoangalia ni head to head,
Head to head.
Ndio.
na wote wako vizuri against Simba.
Yeah.
Kwa yani ndio wangefanya uhuni hoja, oya tupige sare tu.
Shughuli ishe.
Tuwatoe wale, kwa sababu Simba vile vile wanamjua kwamba Simba tukikutana naye huko mbele pale Taifa huwa anatusumbua.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,